Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwananchi kabisa, ambaye kesho ana shughuli yake kubwa hapa. Leo Simba 3 Ruvu Shooting ya Masai Bwire ile championship, lakini huyu bwana anakuja kuwashangilia wenzake. Bwana, jina lako nani kaka?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula aka Squeeze Amani from Makete Homeboy yo. Yanga Africa for life, yeah, ndio.
Sasa Yanga Afrika, lakini leo Simba na Ruvu hapa, kimekukuta nini hapa?
Of course kwa sababu mimi moja ni mtu wa pwani, si ndivyo eh? Kwa mtu wa pwani, Ruvu Shooting ni timu ya nyumbani, of course nimekuja kuisupport japokuwa mimi ni Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa, bingwa wa CAF Confederation Cup, bingwa wa ngao ya jamii, bingwa wa ligi kuu na bingwa wa FA. Unataka unasemaje? Unasemaje?
Usitoe mapanga, usitoe mapanga shehe.
Sitoi panga, yani fact, naongea fact.
Usitoe panga.
Naongea fact, yeah, fact.
Fact, si ndio? Kwamba Yanga
Yanga ni bingwa wa CAF Confederation, ni bingwa wa ngao ya jamii, ni bingwa wa ligi kuu, ni bingwa wa FA. Utaki? Utaki?
Utaki.
Mimi na mashaka yani bingwa wa kafu vipi? Yani mimi hapo ndo na mashaka.
Bingwa wa CAF Confederation mpaka saizi 90% Yanga ndo amepewa kipaumbele. Yanga ndo mwenye nafasi ya kuchukua hilo kombe. Ndio bingwa huyo, tunamtawala bingwa. Mpaka saizi tumeshampiga Msauzi goli 2-0 hapo kwa Mkapa, si ndivyo? Tunaenda kusaka sare kula na ingia finali. Na katika haya mashindano, si ndivyo? Katika haya mashindano mtu ambaye anaogopwa ni Msauzi. Tukishamtoa yule Msauzi, yule nani yule Mwavere Coast na yule mwa Algeria, si ndivyo? Ni mswaki asubuhi na mapema tunapiga mswaki kombe. Mama Samia akae mkao wa kura, tunamletea kombe, akae mkao wa kura. Kama ilivyo kwenye ngao ya jamii, mlisema wewe kwenye ligi kuu, mlisema wewe kwenye FA, mwanaume amepiga, na saa hizi tunapiga tena kwa mara ya pili. Hamuamini, hamtaki. Hamtaki. Kwani hamtaki? Tunatamba kimataifa, tunatamba Tanzania. Umeshanielewa? Na wahakikishieni hifadhi haya maneno, si ndivyo? Sisi ni wasomi, Yanga 80% ni wasomi, tunazungumza kisomi. Umeshanielewa? Mimi siropoki. Umeshanielewa? Yanga tuko vizuri, tunaongoza ligi, kesho tunatangaza ubingwa. Mtake msitake, tunatangaza ubingwa. Leo watu wameshinda hapa, ndugu yangu, wametoka wameinamisha vichwa, si ndivyo? Ameshinda, lakini anatoka amefanya nini? Anasononeka. Umeshanielewa? Tulimwambia ndugu yangu, shinda Mapinduzi Cup. Haya makombe ya huku huna kikosi cha kushiriki. Umeona? Shinda Mapinduzi Cup, ligi kuu na FA na kimataifa. Ndugu yangu, wewe una kikosi. Otala sawa dogo hawezi kuleta chochote. Umeshanielewa? Wewe tulia kwanza, chukua hiyo. Wameshindwa kuchukua Mapinduzi. Baba Jeni bye bye. Mpaka mwakani, na mwakani wakikaa vibaya mpaka 2030, kwa sababu nisikufiche. Ya wakina Engineer Hersi wale watoto wa mjini, umeshanielewa? Wakina GSM wale ni Waarabu ndugu yangu, wale hawahesabii hela mfukoni, umeshanielewa? Wale wanaweka fungu, wanaweka fungu, umeshanielewa? Hawahesabii hela mfukoni, umeshanielewa? Nisikufiche, Yanga ni Man City. Yanga anachukua treble. Panga pangua, ni Man City anachukua treble. Hamtaki. Tumempiga Monastiri, tumempiga Bamako, tumempiga TP Mazembe. TP Mazembe bingwa wa Afrika, Champions mara 5. Tumempiga nje ndani. Hilo lazima ulijue. Tumempiga nje, nje ndani. Umeshanielewa? Ni historia, hajawahi kutokea hata kwa bahati mbaya. Umeshanielewa? Hata kushinda hapo kwa Mkapa kwa bahati mbaya hajawahi kutokea. Watu wanasema TP Mazembe mbovu, sijui na nini. Sasa mbovu wewe umewahi kumbatisha lini huyo mbovu? Amekuja hapa siku ya Msimba, mnasema nini? Siku ya Msimbazi, sijui mnasemaga nini? Simba Day. Wamevurugwa hapo hapo kwa Mkapa. Umeshanielewa? Sisi mwaka huu tumejikataa blaza. Tumesema hivi, of course tumetolewa kwenye kafu, si ndivyo? Champions, si ndivyo? Tumekuja Confederation. Mama Samia kae mkao wa kura. Tunaleta kombe blaza. Hifadhi haya maneno. Save kabisa. Naongea kwa kujiamini, si bahatishi. Umeshanielewa? Si bahatishi.
Sasa tuna na sisi tukuletee maswali kidogo, sawa? Kwamba mna kila kitu mmekifuata msimu huu, au sio bwana? Lakini msimu huu hamjamfunga mtani.
Sasa ndugu yangu, unajua muda mwingine unaangalia, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia sasa kwamba sasa hawa watu tangu 2019 ndugu yangu mpaka leo miaka mingapi? Tukasema sasa ili watu, kwa sababu lengo kubwa si ndivyo? Mangungu alisema hivi, jamani, lengo kubwa la Simba msimu huu ni kuhakikisha tunampiga nani? Yanga. Sio kuchukua ubingwa, sio kuchukua FA, sio kuchukua kafu, ni kumpiga nani? Kumpiga Yanga. Wamefanikiwa, tunawapa hongera na wapigia mmefanikiwa, si ndivyo? Lakini nawahakikishia kwamba kazi haijafanyaje? Haijaisha. Si mmemfunga Yanga? Ndio lengo la haya mashindano ni kumfunga. Basi na sisi jamani, basi tuseme tutamfunga Simba basi mwakani tusichukue ubingwa basi kama ndio hivyo. Lengo la haya mashindano, usitetemeke. Lengo la haya mashindano ni kuchukua ligi kuu, ni kuchukua FA, ni kuchukua ngao, ni kuchukua kafu na kufika mpaka hapa tuko nusu finali. Wenyewe salichoma nyasi South Africa. Salichoma nyasi, si ndivyo? Sisi tunasema hivi, hatuchomi nyasi wala tufanyi chochote.
Inonga alitetemeka kifadulo kule South Africa. Sisi tunasema hivi, hawa mnasema si Marumo si nini kile wana karudi wanapiga si mpira kustukiza si hapa wamepiga. Tukawaambia hivi, ndugu yangu, haya mashindano tunacheza kwa lengo hili moja, ni kushinda, ni kutinga. Ball possession ukiongoza hazina umuhimu wowote. Haya mashindano lengo kubwa, ndio maana ile siku Nabi kipindi cha kwanza aliingia kwa kufanya nini? Kwa kudefense, kwamba jamani, sasa hivi hawa watu hatuwajui, tuingie kwa kufanyaje? Kwa kujihami. Umeshanielewa? Ili kipindi cha pili tufungue nini? Tufungue booster, kwa sababu tunajua kabisa hawa tunashasoma ni watu wa namna gani. Ndio maana kipindi cha pili tunamtoa Aziz Ki, tunamleta Shwaboi na Mudathir, si ndivyo? Tunamtoa Bangala, tunamtoa na Bangala. Si uliona?
Niliona, lakini ambacho nataka tuambie pia, wazee wanasema wao mbona kitambo 93 wamecheza fainali, yani nyinyi mnapiga kelele na nusu fainali tu. Wao kitambo mwaka 74 wamecheza robo nusu fainali ya Champions League, yani kwa wao mambo ya kawaida, mbona nyinyi mna kelele nyingi?
Sisi sio kelele ndugu yangu, tunachokisema sisi, wao wamefika robo, tunaita wa mama si wakina Mwakarobo, si Mwakarobo, wameenda kukubangua si korosho huko Mtwara.
Fainali 93, fainali 93.
Walileta nini ndugu yangu?
Ndio nyinyi fainali mjafika.
Sawa, finali hatujafika, si ndivyo? Si walishindwa. Sasa wasubiri sisi tutakayoweza. Si walifika nusu finali, si walifika finali, si ndivyo? Walishindwa. Sasa sisi tunasema hivi, tunaleta ndugu yangu, hebu mpaka sasa hivi tunaongea kwa fact. Nimeshakwambia mimi ni mwananchi wasomi, Yanga ni wasomi, tunaongea fact. Tunaangalia, hebu twende kwa uhalisia. Tunaangalia Yanga hii jinsi ilivyo, si ndivyo? Jinsi inavyocheza. Umeshanielewa? Mpaka sasa hizi. Kwa wewe mwenyewe kwa akili haraka haraka. Mimi nasema hivi, nikimtoa Msauzi Yanga analeta kombe, kwa sababu Aseki na wale wa Algeria nimwangalia juzi kwenye mchezo wao jinsi wanavyocheza. Nikasema hivi hawa watu hivi huko akicheza Bernard Morrison pale Aziz Ki pale Mayele huko. Yaani nikawa naangalia kwa haraka haraka, nikaona mimi mpaka sasa ndugu yangu, mimi usiku nikiamka tu nalala njozi naamka na jamani ubingwa. Yaani naona kama niko na nasema hivi, ubingwa tukiuleta kwa sababu na uhakika sio tukiuleta, tunaleta. Tukiuleta Msimbazi pale tutakaa masaa 7, tutahakikisha kila mwana Msimbazi anagusa ile kombe. Tunaanza na Kibu Denis ambaye anasema alitufunga. Wakina Otala msiwafukuze. Wakina Otala msiwafukuze, muache pale, kila mtu aguse kombe. Kila mtu afanyeje? Aguse kombe. Otala aguse kombe, Sawadogo aguse kombe, sio hao na kabenchi wakina Akpani, sio watoe kule UEFA warudishe, waguse wote kombe, watoe mikosi, kwa sababu ishakuwa nuksi. Kila mwaka mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Haya, onyesha amechoma nusu nani nyasi kule nani kule Sauzi. Mwaka huu sasa tuchome nyasi, tunawapiga wale Marumo. Atakayejipendekeza kati ya Seki au wale wa Algeria tutakutana. Sasa amesema haya mashindano mnacheza
Kwa wakubwa mlishindwa, kwa wakubwa.
Wakubwa tulishinda.
Mlishindwa.
Hatua wanasema hivi mtoto sio wenyewe, wanasema hivi ni wa kimataifa Champions League. Tunasema mtoto anavyokuwa, si ndivyo? Tumesema hivi huko tumefanya nini? Tumenyanyuka, tumeteleza, si ndivyo? Umeshanielewa? Sasa hizi kila kitu ni step, si ndivyo? Kila kitu ni nini? Ni step. Tumenyanyuka. Tuliteleza, tumenyanyuka. Tulivyonyanyuka tunaleta na kombe. Hoja saa hizi ndugu yangu nisikufiche. Hoja saa hizi unajua hizi kelele zote Simba hii nini ndio kichaka chao kimataifa. Hoja hapa ni kuleta kombe, sio hizi propaganda. Makalobolo bora bora. Hoja ni kombe. Ndugu yangu tulete kombe.
Kombe.
Kombe hakuna kombe la robo finali, hakuna kombe la nusu finali. Kombe ni la finali, anachukua kombe pale ndo anasema bwana yeye kombe hili hapa haya Simba semeni au EF semeni au Azamu semeni. Umeshanielewa?
Basi
Ndugu yangu, Yanga ndo moja ya mashabiki. Yaani Yanga ni timu ambayo mashabiki zake ndo wenye furaha. Ndugu yangu, muda wote tunakunywa majuisi.
Muda wote mnakunywa juisi au sio? Hebu nikumbushe jina lako kwanza, nikumbushe jina lako.
Mimi naitwa Kefa Chengula. Si ndivyo? Naitwa Kefa Chengula kutoka Makete Homeboy. Umeshanielewa? Iringa hiyo mwanangu.
Leo unakuja kushangilia Ruvu ya Pwani, si ndio?
Ruvu ya Pwani.
Asante sana, asante, shika hii.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.